Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ule wakati mubashara kabisa kuweza kujuzana habari mbalimbali zihusianazo na mahusiano ya kimapenzi pamoja na ndoa. Ni huu hapa umeshafika siku nyingine tena, ambayo kwa siku ya leo tunaiangalia madhara ya kufanya mapenzi kupita kiasi. Hiyo ni moja kati ya starehe ya wananchi walio wanyonge bwana. Mtu anakuambia pesa sina, basi hata kujigijigi basi na penyewe pia nishindwe, haiwezekani. Kitu chochote kinakuwa kina faida na hasara zake. Kama kawaida, Tumalicious nipo hapa kukujuza ni madhara yapi ambayo yanapatikana kutokana na kufanya mapenzi kupita kiasi. Katika hali ya kawaida, kufanya mapenzi kuna faida nyingi, lakini linapokuja suala la kuzidi kiasi, tunapata matatizo ya msingi ambayo huleta madhara kwa watu wanaoendekeza sana ngono. Kuna watu ambao hawawezi kulala bila kufanya mapenzi, na wengine wakikosa uwezo wa kuvumilia hata kwa siku mbili au tatu. Mtu anaweza kuwa na mke lakini akajikuta kila siku anatumia chakula cha usiku kwa sababu tu hakuna kumkataza na kwamba ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu amelipa mahari ama ameweka chumvi kidogo, lakini huo ndio kweli halisi. Hilo linawezekana kuwa ni jambo jema kwa upande mwingine, lakini uchunguzi unaonyesha kwamba watu wengi kati ya watu wanaolalamika kupoteza hisia za mapenzi kutoka katika kundi hilo la wapenda ngono. Pamoja na tatizo hilo, yapo madhara mengine mengi ambayo mtu asiyekuwa na kiasi katika tendo la ndoa anaweza kukabiliana nayo. Hivyo ni vyema tukajifunza ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kuondokana na hamu zilizopitiliza na kulazimika kufanya mapenzi kila tunapokutana. Madhara ya kwanza kabisa ni kuweza kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Watu wenye pupa za kufanya mapenzi hupoteza haraka hisia za kimapenzi kwa wapenzi wao kutokana tu na sababu za kisaikolojia zinazoweza kujitokeza wakati wa ufanyaji wa tendo la ndoa mara kwa mara. Sababu hizo zinaweza kuwa ni pamoja na zile za kumzoea mwenza wako kiasi cha kukosa msisimko hata unapomuona akiwa mtupu. Aidha, kukinai haraka staili za mapenzi kutokana na kukutana mara kwa mara na aina zile zile za mapenzi, na pengine sehemu moja, kitanda kimoja au chumba kile kile, jambo ambalo linaweza kufanya mhusika wako asione jipya kutoka kwa mwenza wake na hivyo kupoteza hamu naye na kuhisi kama hawezi kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Lakini madhara mengine ni kuujaza mwili tamaa kubwa sana. Tabia kufanya mapenzi mara kwa mara huongeza uzalishaji wa homoni mwilini na kuufanya mwili uwe na msukumo mkubwa kutaka kuridhishwa kwa tendo la ndoa bila kukosa, na hivyo kumfanya mhusika siwe mtu mwenye uwezo wa kuzuia tamaa na kukosa chaguo la nani wa kufanya naye mapenzi na kwa wakati gani. Watu wanaojiendekeza katika kufanya mapenzi mara kwa mara ni wale ambao kila anayemtazama barabarani humtamani tu bila hata kujali hadhi yake. Hawa ndio wanaobaka, kusaliti ndoa zao kwa watumishi wa ndani au kufanya mapenzi na watoto wao wa kuwazaa, kwa vile akili zao huwa zimeathirika kwa tamaa ya mapenzi. Madhara mengine ni kupoteza raha kamili ya tendo. Raha ya tendo hutegemeana na hisia iliyokuzwa kutokana na mapenzi sahihi na kiu ya kufanya mapenzi. Hivyo basi, ukiwa mtu wa kufanya mapenzi kila mara, unaweza kupoteza msisimko wa tendo na kujikuta unapata furaha ambayo haikutoshi kumalizia tamaa yako. Kama ni mapenzi, utakuwa unayafanya kwa mazoea tu na msisimko wako utakuwa ni mdogo sana. Madhara mengine ni kupoteza nguvu ya mwili. Madhara haya yanaweza kupatikana kwa kufanya mapenzi mara kwa mara na pamoja na kupoteza nguvu nyingi za mwili. Kama tujuavyo, tendo la ndoa hasa mwanaume huwa anatumia nguvu nyingi sana, hivyo kuufanya mwili wake uchoke. Aidha, lishe inapokuwa ndogo kwa wafanya mapenzi hawa, mwili hukosa nguvu za kutosha kuhimili misukosuko ya kimaisha. Sambamba na hilo, mbegu za uzazi zinazotoka kwa mwanaume wanaofanya mapenzi mara kwa mara huwa ni dhaifu. Madhara ya mwisho kabisa ambayo mimi nimekuandalia kwa siku ya leo ni kupatwa na magonjwa. Kama tulivyojifunza kuwa watu wanaofanya mapenzi mara kwa mara huwa na tamaa na kujikuta wanafanya mapenzi holela ambayo huweza kuwasababishia magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi. Lakini ufanyaji wa mapenzi usiokuwa na msukumo wa kutosha hasa kwa wanawake huwafanya waishiwe na msisimko na kuzifanya sehemu zao za siri kutotea ute unaoweza kuwakinga na michubuko wakati wa kujamiana na hivyo kuwasababishia michubuko itakayoweza kuleta maambukizi ya haraka Ya magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi. Cha msingi ni kubaki tu njia kuu, tulia na mpenzi mmoja, michipuko sio dili. Utamaliza mabucha ndugu yangu, na mwisho wa siku nyama ni ile ile. Asante kwa kuendelea kutufuatilia vyema kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kucomment, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Raitanga Raha. Mimi ni Tutumalicious, tukutane tena wasaa mwingine.